Na Trans Nzoia Natembeya anapigana sana vita na Wetangula.
Yes.
Na kuna hisia kwamba Wetangula alisema atasimamisha CS wa Health Nakhumicha kama gavana wa Trans Nzoia.
Yes. Yes.
Maoni yako ni yapi kama
Mimi nawaambia hivi, mimi kama mtu wa Western, ndugu zangu, hakuna watu wapumbavu kama watu wanatoka Western wenye wako kwa serikali. Angalia kwa Ministry ya Defense, angalia tangu Duale atangazwe kuwa Minister of Defense, Oria ndio majority ya Oria ndio wamechaguliwa kwa defense. Unaona? Ukiangalia kwa Ministry of Energy, Wakale wengi ndio wako ndani ya energy. Lakini huyu mwanamke the only thing amekaa hapo na kufanya ni kutingizia hiyo matako yake nani huyo Wetangula na kwenda kule Trans Nzoia kupigia nani kelele. Huyu gavana wa Trans Nzoia Natembeya na anapiga kazi. Huyu mwanamke afanyi kazi, anataka tu kwenda kuangana kule na Natembeya. Bwana, the only thing yenye watu wa Bungoma wanasaidianga nayo watu ni kuwa na Yesu na kuwa na Roma. Hakuna kitu kingine wanasaidia nayo. Si weti Papa wa Roma na Yesu. Sijui hakuna kitu yenye wanaweza saidia nayo wananchi. So tumepata kiongozi, mtu wa kuambia watu kweli vile inafaa, ni Natembeya. Na sisi kama jamii ya Mulembe tunaona hawa watu wenye wanafanya kazi na wanaambia watu kweli kama Natembeya. Hawa watu ndio tunataka. Huyu ndio kiongozi na ashaamua na aendelee na msimamo na tutasimama na yeye. Huyo mama kuna kitu anafanyia watu. Akikuja hapa kuuliza maswali kuhusu nini? Kuhusu hii health, anasema hii leo, kesho anasema hii. Na nyinyi si tuongo mnachukua. Sijuzi mlimuuliza. Jana ulisema hii, leo unasema hii. Kazi yake ameweka tu akili yake Trans Nzoia. Afanye kazi. Kama anafanya anataka kupigiwa kura na watu wa Trans Nzoia, afanye kazi vile nani anafanya. Huyu Oria Hassan Joho hakuna kazi anafanyanga. The only kazi Hassan Joho alifanyia watu wa Mombasa ni kupaka rangi ya white na blue. Afanye kazi. Unaona Minister of Energy, Wakale wengi ndio wako hapo ndani. Hiyo period yenye wamekuwa na hiyo ministry. Ukipewa ministry, the only ministry yenye tuko nayo kama jamii ya Mulembe ni hiyo ministry ya health. Anaweza andika watu KEMSA. Enda uangalie. Watu wenye wako KEMSA ni Wakikuyu na Wakale wengi. Yeye ni kutingiza tu matako.
Na
Hakuna kitu anasaidia nayo watu.
Mr. Speaker, mimi kama naweza saidia Mr. Speaker hapo. Huyo mama umeitwa jina yake nani?
Nakhumicha.
Umejua Nakhumicha, umejua mtu anajulikana kulingana na vile unafanya kazi.
Yes.
Hiyo ni ukweli. Lakini huyu mama kama saa hii unasema ati atatoa Natembeya 2027 asimame governor. Kama saa hii madaktari wamegoma.
Yes.
Madaktari wamegoma tu saa hii.
Alafu atoe huko.
Alafu aende kwa governor. Bwana, kichwa iko sawa wa Kenya.
Wapi?
Tuko na kichwa iko sawa kweli? Hadi yeye mwenyewe anasema atasimama. Na saa hii madaktari wamegoma. Na yeye hawezi hata ongea. Mtu kama huyo uko na kika anaweza manage county? Ama unadhani county ni ward? Bwana, unajua county kweli iko na constituency ngapi? Alafu unasema mama aende asimame huko. Na saa hii hiyo minister ndiyo imemshinda kufanya tu kazi.
Kufanya kazi.
Sasa county ata manage? Mimi si Mluya, lakini watu wa Western wataweka kichwa wapi? Utaanza aje kumpigia kura? Na hata kuna hata Western ameandika hapo hata moja. Walisema Kenya ni kampuni. Unang'ang'ania. Hii ni kama ufalme mbinguni. Watu wanang'ang'ania ndiye government ya Kenya. Unaona Wakale wanang'ang'ania hii government. Wanachukua. Ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli.
Wakikuyu walipewa the second command in Kenya. Who is Gachagua? Analala kwa darasa. Unalala, wengine wanaiba mtihani. Mpaka saa hii sisi kama Wajaluo, Mr. Speaker, mimi nimeshukuru Ruto sana, si kwa ubaya. Wamepitisha hii mambo yao levy. Itakuwa low ama ni aje? Sasa na Ruto alisema akianza kujenga wataanza na Nyanza. What a wonderful job, Ruto. Nataka uende Homa Bay jenga nyumba. Enda Kisumu jenga nyumba. Enda Migori jenga nyumba. Enda Siaya jenga. Western ajenge kidogo.
Wewe.
Hey, Western jenga kidogo. Wakikuyu wataki nyumba, walishajenga Nairobi. Tunakaa hapa. Mimi nataka nikitoka Nairobi, Ruto amejenga huko.
Yaani mnamaanisha hamna nyumba kwenu?
Ah, hii ya bure huwezi kataa baba. Kitu ya bure, nani anaweza kataa?
Sema ukweli, Songa Songa.
Ah, nyumba iko.
History Hii story nasikianga wewe na Omoshi ni kupiga tu kelele hapa na hamuna nyumbani nyumba.
Kwani Ah bwana, mi
Inaweza kuwa ni ukweli ndio unaomba Ruto aende akujengee nyumba huko.
hawezi enda kwa boma yetu ajenge hapo.
Oh, sawa sawa.
Atajenga karibu na town. Akienda jenge Migori, business kama iko pale ita proceed vizuri sana. Wacha jengee Wajaluo nyumba. Na uzuri akiacha, sisi umejua tunanga rivers. Anajenga tu pub, akitoka kwa hii kiti, sisi pia nyumba ni yetu. Ya mwisho about ODM.